Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 majira ya saa 5 za asubuhi huko katika kijiji cha Bugumangala kata ya Nyanguge wilaya ya Magu, jeshi la polisi tulipokea taarifa ya tukio la mauaji ya mama mmoja ambaye anaitwa Lukonu, Esther Lukonu, jina maarufu Kifebe, ambaye ana umri wa miaka 51. Kazi yake ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Bugumangala, kwamba alikuwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kisha kukatwa sehemu zake za siri na mwili wake kutelekezwa katika shamba la mihogo. Katika tukio hilo ilionekana kuwa marehemu aliingiliwa kimwili kabla ya mauaji hayo ya kikatili, kwani katika eneo la tukio ulipatikana mpira wa kiume ambao ulikuwa umetumika, yani condom. Tukio hilo lilifanywa na watu ambao hawakuwa wamefahamika kwa wakati ule. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, baada ya kupata taarifa hizo, tuliamua kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo la mauaji na tukio hilo la kikatili kabisa. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwajulisha wananchi kwamba watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hilo walikamatwa na askari wetu waliobobea katika upelelezi wa matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao wamehojiwa na kukiri kuhusika na matukio hayo ya kikatili baada ya kumbaka Esther Lukoni kisha kumuua na kukata sehemu yake ya siri. Katika kundi la watuhumiwa hao ambao jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata, yupo mganga mmoja wa kienyeji ambaye alipokea sehemu ya siri ya marehemu kisha kuikausha kwa moto na akaisaga kwa ajili ya matumizi ya uganga kwa imani potofu za kishirikina.